Taja mambo ya Mark 10:46, na ningekuja tu hapa na nialike praise and worship team. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana, kwa maana tunaenda kujifunza about Mark 10 kuanzia 46, na Biblia inatuambia kwamba kabla tuendelee, ujumbe wangu ni kwamba unsilenced faith. Hallelujah. Unsilenced faith, imani ambayo haitazuiliwa. Hallelujah. Na unaposoma in the book of Mark chapter 10 kuanzia verse 46, Biblia inatuambia kwamba and they came to Jericho, and as he went out of Jericho with his disciples and a great number of people, blind Bartimaeus, son of Timaeus, sat by the highway side begging. Hallelujah. Tunapofika tu hapo, Biblia inatuambia kwamba wakati ambapo Yesu alikuwa anatoka Yeriko akielekea Yerusalemu akiwa pamoja na wanafunzi wake, na kulikuwa na umati mkubwa, lakini kando ya barabara kulikuwa na kibofu ambaye alikuwa anaitwa Bartimaeus mwana wa Timayo. Bwana asifiwe. Na huyu Bartimaeus mwana wa Timayo alikuwa ameketi kando ya barabara. Hakuwa ameketi kando ya barabara akimsifu Mungu. Hakuwa ameketi kando ya barabara akifanya biashara, lakini alikuwa ameketi kando ya barabara akiombaomba. Bwana asifiwe. Kwamba Yesu pamoja na wanafunzi wake na umati walikuwa wanatoka Yeriko wakienda Yerusalemu. Na Biblia imetuambia kwamba Bartimaeus alikuwa ameketi kando ya barabara. Yeye hakuwa pamoja nao. Yeye alikuwa ameketi kando ya barabara na alikuwa anaombaomba. Bwana asifiwe. Na wakati alikuwa anaombaomba, alisikia kwamba, ukiendelea Biblia inatuambia kwamba alisikia kwamba Yesu anakuja. Hakumuona. Bwana asifiwe. Blind Bartimaeus did not see Jesus. He heard. The same way our brother amesikia kwamba alisikia kwamba kulikuwa na commotion, barabara imefungwa na kuna gari ambalo limezuia magari mengine. Hakuwa ameliona, lakini he was very eager aende aone ni nini hiki ambacho kimefanya kuna msongamano barabarani. Bwana asifiwe. Na wakati ambapo Bartimaeus aliona kwamba kuna watu wanakuja umati na kuna Yesu ako pamoja nao, yeye alisikia kwamba tumejifunza, amesema kwamba alifanya nini? Alisikia, hakuona. Because kwa sababu gani hakuona? He was blind. Lakini alifanya nini? Alifanya nini? Kwamba Yesu anafanya nini? Anapita. Na wakati alisikia kwamba Yesu anapita, tukiendelea, tuendelee verse 47. And when he heard that it was Jesus of Nazareth, he began to cry out and say, Jesus, thou son of David, have mercy on me. Hallelujah. When he heard that Jesus was passing by, when he heard that Jesus was the son, Jesus of Nazareth, he began to shout, Jesus the son of David, have mercy. Wakati ambapo Brother Innocent amesema, tumesoma, tuombe kwamba Mungu atufanye nini? Lord, may you have mercy on, may you have mercy on. Na wakati ambapo nilikuwa natafakari kuhusu hilo neno kwamba kuna jambo nilijifunza na kwamba nikashangaa, kwa maana blind Bartimaeus alikuwa kibofu, hangeweza kuona. Haleluya. Lakini alisikia. Lakini wale watu ambao walikuwa karibu na Yesu, ule umati ambao ulikuwa na Yesu pamoja na wale wanafunzi walikuwa na Yesu, wao walikuwa na uwezo wa kuona physically, lakini Bartimaeus hakuwa na uwezo wa kuona physically, but he was spiritually, his spiritual sight was alert. Hallelujah. Mara nyingi tumekuwa katika huduma, mara nyingi tumekuwa tukimtumikia Mungu, lakini tuko na macho ya kimwili, lakini hatuna macho ya kiroho. Bwana asifiwe. Tunapofika hapo, tunapoomba Mungu kwamba wakati ambapo Mungu ametupatia nafasi ya kuona, tuombe Mungu pia atupatie nafasi, atufungue macho yetu ya kiroho, Tukaweza kuona katika anga ya kiroho, tusione mambo tu kawaida kiasilia, lakini tuweze kufafanua mambo ya kiroho ambayo Mungu ameweka mbele zetu, ambayo Mungu anatuelekeza. Lakini kunaweza kuwa na vizuizi kwamba tunabaki katika hali ya kawaida, tunasema kwamba jinsi ambavyo mimi siwezi ona kiasilia na hata roho yangu imeinama, kwa maana macho yangu hayawezi ona na mwili wangu umepofuka. Na unapokosa kuona kwamba macho inatuwasaidia kufanya nini? We see. Hallelujah. Tunasikia na nini? Tunaona na nini? Tuna feel na nini? Tuna taste na nini? Hallelujah. May the Lord help us na atupatie spiritual senses that we must be alert in spirit. Hallelujah. Kwamba tuwe watu wakakamavu katika kiroho. That Bartimaeus could not see, but he heard. Faith comes with, and faith comes with hearing, and my hearing the word. Bartimaeus was able to hear the word that Jesus was the son of David. He had a revelation that this is the promised Messiah. He could not see him, but he heard about him. Hallelujah. And he was convinced that this is the son of David who was the Messiah. The Messiah. Hallelujah. And now, tunapoendelea, kuna jambo ambalo nimekuwa nikitafakari kuhusu kwamba licha ya kuwa Bartimaeus hakuweza kuona, kulikuwa na umati ambao ulikuwa umezunguka Yesu na pamoja na wanafunzi wa Yesu. Hallelujah. Na wakati ambapo alisikia kwamba Yesu mwana wa Daudi anapita, yeye alianza kupasa sauti that Jesus, son of David, have mercy on me. Na wakati ambapo aliendelea kupasa sauti, ilionekana kwamba sauti ya Bartimaeus ni kelele kwa wale watu ambao wako karibu na yeye. Bwana asifiwe. That he was disturbing them. But the more they silenced him, the more he pressed on. The more they told him to keep quiet, the more he pressed on, shouting even louder. Hallelujah. That when wakati wanamwambia kwamba nyamaza, ni Yesu mwana wa Daudi fanya nini? Unirehemu. Hey, Jesus son of David, have mercy on. Wakati ambapo tunakwambia nyamaza, yeye anasema nini? Ndo anaongeza kupasa sauti. Bwana asifiwe. Na ili ambalo hilo jambo likanitia changamoto na nikatamani kujua zaidi. Mara nyingi tumekuwa katika mpango wa Mungu. Mara nyingi tumekuwa katika njia ya kumpata Mungu. Na the more we are complaining and crying about the Lord, the more discouragement wala watu ambao tuko nao karibu wanatuzuia kupiga kelele. Ni kelele ambayo inampendeza Mungu, ni kelele ambayo inatuelekeza kwa Mungu, ni kelele ambayo inafanya kwamba Roho wa Mungu akashuke juu yetu, Roho wa Mungu akashuke katika huduma yetu. Lakini wakati ambapo wale ambao tumekaa karibu nao wanatuzuia kwamba tunatupigia kelele, wanasema kwamba unapopaza sauti unatukosesha amani, unapopaza sauti tunakosa kuendelea, unapopaza sauti watoto wanaamka, unapopaza sauti Mungu hashuki. Nasi tunakuja tunakubaliana nao, tunakaa katika ile hali ambayo uko ndani, tunakosa kumtegemea na kumtazamia huyu ambaye ametuita, tunakosa kumtazamia huyu Mungu ambaye tunatumikia, ambaye ndisi ndo tunajua shida yetu ni nini. Kwamba Bartimaeus alijua yeye alikuwa kibofu na alikuwa anatamani kuona. Wewe ndio unajua ile haja ambayo uko nayo katika moyo wako. Wewe ndio unayojua ile ombi ambalo unatamani Mungu akufanyie. Lakini wakati ambapo unapopasa sauti kwa Mungu, wakati ambapo unapoliitia jina la Bwana, na tunafika mahali kuna marafiki ambao tuko nao, kuna wale watu ambao tunatembea nao pamoja, wanatuzuia kufikia hatima yetu katika ulimwengu wa kiroho. Bwana asifiwe. So ningependa wakati ambapo tunaendelea kwamba tujioji na ukajioji na ukahoji moyo wako, ni kwamba ni nini ambayo ninatazamia kutoka kwa huyu Mungu? Ni nini ambayo ninataka Mungu anitimizie? Ni haja gani niko nayo kwa ajili ya familia yangu kwa Mwenyezi Mungu? Lakini wale ambao watakuja kutupinga, wale ambao watakuja kutuzuia, sio wale watu ambao wako nje, ni wale watu ambao tuko nao hapa karibu. Bwana asifiwe. Because Bartimaeus alikuwa kando ya barabara na umati ulikuwa pamoja na Yesu, na Yesu alikuwa pamoja na wanafunzi wake. Na hao watu walipoona Bartimaeus akipiga kelele, walimuona tu kama kibofu yule wa kawaida, walimuona kama yule beka tu wa kawaida. Lakini wakati alipozidi kupaza sauti, wakaona kwamba wewe ni kipofu, utamuonaje Yesu? Bwana asifiwe. Wewe ni kibofu, utamuonaje Yesu?
Wewe ni kibofu, utaonaje ukuu wa Bwana? Haleluya. Lakini ile jambo ambalo lilinifurahisha kwamba yeye alikuwa na uwezo wa kusikia na akasikia sauti ya Bwana ndani yake na akakuwa convinced kwamba this is the son of David, this is the Messiah, the promised Messiah, this is the healer, this is the one who will make me have my sight, this is the one who will reduce my spiritual sight, this is the one who will make me see the grace of the Lord. Hallelujah. Many are the times we dwell in the presence of the Lord. Many are the times we sit in the midst of the people who are discouraging us from the will of God, who are blocking us from the desires that the Lord has put in our heart, who are making us not to see the glory of the Lord in our midst. I came to encourage you today that Bartimaeus was not able to listen to those people. How I wish the church today should not listen to the discouragement of the ladies and the women on the plots. We should not listen to the discouraging of the people that are surrounding us. Many are the times that we start something small. We think big and we start small. But wakati ambapo unaanza, Mungu anakuambia kwamba yule alianza na akaanguka, wewe utaweza kweli? Kama huyo alianza na akaanguka, tumempatia miezi 3 na wewe tumekupatia mwezi mmoja. Kama huyo alianguka na miezi 3, wewe tumekupatia mwezi mmoja na hutafaulu. Bwana asifiwe. Kwamba wakati ambapo unajua ni nini ambayo unatazamia kwa Mungu, haleluya, wewe kaza mwendo, press on, believe in this God, believe in Christ. He is able. He is able to make it happen. Bwana asifiwe. Tunapoendelea, huyu Pauline, Pauline simama. Huyu Pauline is a very good example, and when ninapomuona nashukuru Mungu. Pauline, I worked with her for less than 6 months. For less than 6 months. Na wakati ambapo alikuja tufanya na yeye kazi, she was willing to learn. Na akajifunza. Na akafika mahali akaniambia kwamba I'm confident, hallelujah, that whatever I've learned here, I can do it somewhere else, the same way you are doing. It is about a month. She's doing her own business. Hallelujah. Hata kama hajawaambia mimi nimefanya nini, because she believed she can make it. Kama mimi ningekuwa mbaya ningemdiscourage, utaweza capital, ningemwambia zile challenges ambazo napitia, lakini nikasema wacha yeye pia aende by the grace that the Lord has placed upon her, kwamba atafaulu. Bwana asifiwe. So let us not be discouraged. And I'm sure kama angeshare na some of us, tungemwambia hey, hata Solomon alifanya ya kwanza akaanguka, but then nilifanya ya kwanza nikaanguka. Solomon alifanya ya pili nikaanguka. The same place where I'm doing business now, I tried twice. My wife can testify. I tried twice and it failed. One, I had a partnership. Nikaweka mtu hapo, ikifika Monday anakuitisha pesa ya stock. Nafanya kazi the whole week. Ikifika Monday anakuitisha pesa ya stock. Anafanya kazi the whole week. But nothing you are gaining. Nikakuja nikaleta mwingine pia, unampea stock. Anauza stock yote. Inaisha. Na anakuambia venye kazi imekuwa mzuri. But anakutajia kwamba fulani na fulani na fulani hawakulipa, fulani ako na pesa fulani, fulani ako na pesa fulani. Na at the end of the day ukifanya hiyo hesabu yenye anakupatia iko sawa, ile pesa ulikuwa unataka yote iko kwa made, ikaanguka. And now the last that time I went there myself. Kufika mwezi wa 10 tarehe 2 nitakuwa nimemaliza mwaka mmoja. Hallelujah. Kama ningekuwa discouraged kwamba kama niliweka huyo akashindwa na nilikuwa na capital ya kusupport na nimekuja sina capital, nitaweza kweli? We should not give up. And we should not listen to other voices. We should not listen to people. People are there, yes, to make us succeed, but they're there to make us also fall down. Hallelujah. And now, Bartimaeus did not listen to the crowd. Bartimaeus persisted. Hallelujah. He pressed on. What do we do? Now we come in the normal situation, in the real life. Wakati ambapo unapitia changamoto, wakati ambapo Mungu ameweka mzigo ndani yako, unapoomba, Bwana asifiwe. Unapoomba, the more you pray, the more we shall discourage you. Hata Pastor Simon ni pastor na hana kazi. Haleluya. Sasa kama yeye ni pastor na hana kazi, na wewe tu mshirika wa kawaida. Haleluya. Hata Pastor Morris ni pastor na anafanya ni administrator, ni manager na hana kakitu. Na wewe tu mshirika wa kawaida unaaminia huyu Mungu, utafaulu kweli? Let us not listen to the voices. Let us tumsikize nani? Yeye aliyetuita, yeye ndiye ametuita na tumwamini yeye. Kama imani inakuja na kusikia na kusikia neno la Bwana. Haijasema kusikia maneno, by listening to the word and the word of, not listening to the words of people. Hallelujah. So people are there to make you succeed, but we are also there to discourage you. We shall discourage you. We shall tell you how you will not make it. We shall tell you how it's impossible in this society. But if you have faith in the living God, just as like blind Bartimaeus, you will sail through. Hallelujah. Bwana asifiwe. And now, as we continue, the Bible says that through faith, if you are not discouraged and you remain faithful to your call, you persist on what you are praying for, you will make it. You will surely achieve it. Bwana asifiwe. Let us not be discouraged. Let us not be discouraged. Just open for me 2 Kings. 2 Kings. 2 Kings chapter 2 from verse 1. Hallelujah. Chapter 2 verse 1, from verse 1. The Bible is saying, and it came to pass when the Lord will take up Elijah into heaven by a whirlwind, that Elijah went with Elisha from Gilgal. Hallelujah. And now Elijah went with Elisha from Gilgal. Hallelujah. Tuendelee. And Elijah said unto Elisha at Gilgal that I pray thee, for the Lord has sent me to Bethel. And Elisha said unto him, As the Lord liveth, and as thy soul liveth, I will not leave thee. So they went down to Bethel. Hallelujah. Kwamba Elijah ako pamoja na Elisha wapi? Gilgal. Na wakati ambapo uko pamoja na Elijah Gilgal, Elijah anaambia Elisha kwamba Mungu amenituma wapi? Amenituma Bethel. So stay here. Lakini Elisha anamwambia kwamba jinsi ambavyo Mungu, roho wa Mungu anaishi na roho yangu inaishi, nitaandamana pamoja na wewe. Akatoka Gilgal wakaenda mpaka Bethel. Hallelujah. That they moved from Gilgal, they came to Bethel. Hallelujah. Wakati ambapo wanafika Bethel, the sons of the prophet, the group of prophets wanaambia Elisha kwamba this man you are with is about to be taken by the Lord. Na akamwambia kwamba I know. Praise the Lord. He told them, I know. Keep quiet. Hallelujah. He knew. Hallelujah. He told them, I know. Keep quiet. Tuendelee. Verse 3. And the sons of the prophet that were at Bethel came forth to Elisha and said unto him, Knowest thou that the Lord will take away the master from the head today? And he said, Yea, I know it. Hold ye your peace. Hallelujah. Remember very well, we've been at Gilgal. Hallelujah. We've been at Gilgal. Elijah has told Elisha that I'm going to Bethel, so stay in Gilgal. But he told him that I know as the Lord liveth and my soul liveth, I will go with you. They came to Bethel. Now they are at the Bethel.
Now these the sons of the prophets are telling Elisha that this man is being taken away from you today. He told them, "I know. Be quiet." And now they moved from Gilgal, they went to Jericho. By getting to Jericho, the same story. Let's go to verse 4. And Elijah said unto him. Now it's Elijah saying unto who? Unto Elisha, that the Lord has sent me to Jericho. Hallelujah. That the Lord has sent me to Jericho. Hallelujah. What does Elisha tell him? He said, "As the Lord liveth, and as thou soul liveth, I will not leave you." Hallelujah. That he told him that I will not leave you. From Jericho to Jordan. Ambapo wakati ambao amwambia now, tukienda Elijah, now stay here in Jericho, and he said unto him that as the Lord liveth, thy soul liveth, I will not leave thee. So they came together to Jericho. 20 verse 5. And the sons of the prophet that were at Jericho came to Elisha and said unto him, Know thou that the Lord will take away thy master from thy head today? And he answered, Yea, I know it. Hallelujah. He answered, I know it. Because he knew what he was following. He knew what he has trusted in Elijah. He knew the substance that was in Elijah, that the Lord has put in Elijah. He wanted to be passed on to him. And it haikukuja hivyo tu. It came through persistence. He overcame discouragement. Who started discouraging him? Elijah himself. Hallelujah. I'm born again, but I will discourage you. But I'm there to discourage you, to make you persistent. I'm there to discourage you, to make you press on, continue trusting and believing in. I'm there to make you attain your success. I will discourage you. I will tell you how you will not make it. Hello? My brother, hello? How are you? Nitakwambia venye harusi ni ngumu. Hallelujah. Nitakwambia venye wasimamizi huwa wanasumbua. Nitakwambia venye ikifika mahali pa kutoa mahari wanaitishanga pesa mingi. But at the end of the day you should, yeah, hutaoa ama hutaenda huko nje sababu nilikwambia kwamba harusi ni ngumu, na utasema kwamba Solomon aliniambia siwezi make, ni ngumu. Yeah, nitakwambia venye nasumbuliwangwa na watoto kama na sina kakitu. Hallelujah. But at the end of the day you should marry. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Are we together up to there? Tuko pamoja. So we are there. Victor, I will discourage you. I will. I will discourage you. I will tell you. Hey, nitakwambia. Hey, nitakwambia hao wasichana wachana nao. Na niko na mke. Hallelujah. Hallelujah. Yes. Pastor Simon, how are you? Nitakwambia kanisa uwezani nayo. Acha kuwa pastor tu, kaa hapa tu True Light. Kaa tu hapa True Light, kila kitu iko sawa. Hii mambo ya kufungua kanisa, ambia Revu tu uko sawa, acha ukae hapa. Amen. We are there to discourage you. But what do we believe in? Where have you placed your faith? Your trust is in the? Yeah, let us just trust in the Lord. The same way Elijah discouraged Elisha. But Elisha had a total belief. He really believed in his master, that he will not leave his master. But what was the end result? He received After overcoming discouragements. Many are the times we give up in life. Many are the times we give up, not realizing how far we've come. We've come a long way, but we get discouraged towards the end. Hallelujah. Yesu ananipenda, tena ananijali, upendo wake wote wanizunguka. Shikilia pindo lake na uliite jina lake, yeye ni mwenye huruma, atakuokoa. Hallelujah. He is merciful. He will save you. Tusisikize sauti za wanadamu. Tusisikize watu wanasema nini. Wacha tukainue macho yetu kwake. Let us believe in he who called us is faithful. He will make us succeed in the ministry. He will make us succeed in the families. He will make us succeed as a nation. Bwana asifiwe. The Bible also continues to teach us that after blind Bartimaeus encountering his miracle, after receiving sight, the Bible tells he followed Jesus. He did not just receive the sight and stay there. He became a disciple. He followed Jesus. Now, when the Lord blesses us, Bwana asifiwe. Kuna wakati huwa tunasema, tunaweka nadhiri kwamba Mungu kinibariki, nitasimama na huduma yako. Mungu kinibariki, nitafanya kazi yako. Mungu kinibariki, nitaendelea kutumikia. And that thing has been happening to me. Wakati ambapo nilisema Mungu kinibariki, nitakaa katika nyumba yako. Bwana asifiwe. Na just along the way, in the last month, nikaanza kupata kazi ya Jumapili. Hallelujah. Nikaanza kupata kazi ya Jumapili. Nakuja kanisa kidogo, ibada ikiisha, haikuwa si ati nilikuwa natoka kiendelea. Ikiisha hata kuna kusalimia watu wawili watatu, mnajuana, na ulienda wapi? Nilikimbia job. What happened? Nilisema jana siendi kazi, ndo nisipange kazi ya Jumapili ya kesho ya leo. Na wakati nilimaliza na nikaambia wale tunafanya nao kazi, nasema na make sure mkifunga mmeenda na kifungu. Hallelujah. Yeah, mkifunga muende na hey, because now I'm now drifting away from my promise that I tell God kwamba ukinibariki nitakuwa napatikana. But now nimeanza kupatikana, kuna mlango imefunga mahali. Sababu hiyo pesa inakuja tu. Wao wanakuja tu, wanakuja na chakula yao, si chakula yangu, wanakuja na chakula yao. But you must be there, uwapatie tu space, wafanye kazi yao, wapike na mkule nao hata hiyo nyama na hata ingine ukuje naye nyumbani. Hallelujah. Hey, lakini nikasema hapana, this is a trap. Because itaanza hivyo, utaanza kufanya functions za Sunday. Hey, kuna event mahali Sunday unaenda kufanya. So wakati ambapo Mungu anakuokoa, you trusted him. You believe that, Lord, if you will save me from this, I will trust you with this. Let us follow the path of Jesus. Let us proclaim the word. Let us preach the gospel. Let us not just remain that miracle prayer has been answered. Now, Mungu jipange, nitakuja nikiwa na shida ingi. Nitakuja nikiwa na shida ingine. Bwana asifiwe. Na jambo lingine ni kwamba wakati ambapo tuna persist, wakati ambapo tunakataa discouragement, the Bible says kwamba ukisoma, I think the woman with the no, the four men that had carried the person who was with, was it he was paralyzed. Hallelujah. Many are the times we are in the kingdom. Many are the times we are in the church. But we have the problems that are preventing us not to see the glory of the Lord. Wakati ambapo unakuja kanisani na Unatarajia uombe Mungu upate pesa, ulipe nyumba, na ukirudi kwa nyumba unapata nyumba imefanya nini? Imefungwa. Haleluya. Haitafunguliwa tu ati ulikuwa umeomba. Mungu atajibu maombi ndio, Mungu atatumana ndio, but you must persist. These men came, wakati ambapo walifika wakapata nyumba imejaa kutoka kwa mlango, but they had a plan. Waliamua kufanya nini? Kupanda juu, na wakafanya nini? Wakabomoa. So if you believe, faith does things that we cannot tell, because it is crazy faith. They believed. Si imani ya yule mtu ambaye ilimponya, hapana. Ni imani ya wale watu ambao walimbeba iliwaponya. So we should also align ourselves. We should also place ourselves, align ourselves with the people who are kingdom minded, people who believe that the Lord can do something that seems to be impossible. Hallelujah. Let us not just be at the comfort zone na tukakae tu tukatulia tukasema kwamba hata Mungu anajua sina pesa. Hapana. Jaribu, jaribu, tafuta, tafuta. Uliza mtu, naweza pata connection mahali, naweza pata kibarua mahali. That is through that Mungu atatumia mtu, ukiamini atafanya nini? Atafungua njia. Bwana asifiwe. Tusikae tu in a comfort zone kwamba sina na sina. Na hata Mungu anajua huna, na ukweli anajua huna. Na alisema atanibariki. So unangoja tu akubariki. No. Chukua hatua. Take a step. Fanya kitu alafu ndio yeye akuja afanya nini? Amalizie. Hallelujah. Praise the Lord. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitoweza, uwepo wako Bwana uwe nami. Hallelujah. In the book of Daniel chapter 3, verse 16, Shadrach, Meshach, and Abednego replied to him, King Nebuchadnezzar, we do not need to defend ourselves before you in this matter. Hallelujah. If we are thrown into the blazing furnace, the God we serve is able to deliver us from it, and he will deliver us from your majesty hand. But even if he doesn't, we want you to know, Your Majesty, that we will not serve your gods. Hallelujah. Bwana asifiwe. There was a time back in the year 2020, I think it's 2022, ama 22, I think it was 2022, 2021, 2022, time ya COVID. Time ya COVID, I was preaching on a Sunday, such a Sunday, I was preaching in the church. And the message the Lord gave me, I tried running away from that message, but I preached that message. And as I was preaching, the same day, Pastor Simon was being anointed as a pastor, ordained as a pastor. So we were to preach. After preaching, twende ordination. And what really surprised me, wakati ambapo nahubiri, my wife alikuwa amekaa venye tu Miss Simon, Miss Morris na Miss Rev wanakaanga nyuma hapo hivyo tu. So wakiwa wamekaa, ukiwa hapa una face hapo. But my son was sick, very sick. Na amekuwa mgonjwa tukiwa kanisani. And now when I was preaching, the Bible, as was sharing the word, was sharing about the man sitting at the beautiful gate. He was sitting at the beautiful gate, but he was not the partaker of the beauty Of the gate. Hallelujah. And now, as I finished preaching, I reminded people that let us put our trust. Wacha tufanye nini? Tukamwamini Mungu. Then along the way, we sang a song. Sema kwamba moyo wangu usilie tena, moyo wangu usibabaike, unaye Mungu mkuu sana, unaye Mungu muweza wa yote. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia, ewe mwanangu, usilielie tena. Ninajua shida zako, mimi nitazitatua. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Hallelujah. Bila Yesu mimi ni. And now on Monday we were admitted at Kenyatta. The first phone call I made to my close relative. Remember, I've told people we must put our trust in yeye ndiye atatuponya. But the first phone call I made to a very close relative, he told me, hata yule ndugu yako, mtoto wako alikuwa na shida kama, mtoto wake alikuwa na shida kama ya huyo mtoto wa, but kuna mahali alimfanya nini? Kuna mahali alifanya nini? Kuna mahali alifanya nini? Alimpeleka. Hey, kuna mahali alimpeleka. Na and I've told you, nimekuambia tu saa asubuhi, wacha tumwamini Mungu, yeye anajua shida zetu, yeye atafanya nini? Atatatua. Lakini kuna mahali ukipeleka mtoto wako, kuna Mungu shida itafanya nini? Hallelujah. Tulikutana, hatukuongea tena. Yeah, I really rebuked the person. Hata hakujua nilikuwa nimehubiri. Nilimwambia mimi tu nimeambia watu jana. Nimewaambia watu jana kwamba Mungu anajua shida zao, ni yeye peke yake atafanya nini? Atatatua. Lakini sasa leo ni Monday. Badala nipeleke, nimeambiwa nipeleke mtoto Kenyatta, nimpeleke mahali fulani. Hapana. Hallelujah. Yeah, now matter spiritual, I don't compromise. I don't. Hata kama itachukua mwaka. Yeah, let me just. Yeah, Meshach, Shadrach and Abednego waliambia mfalme nini? In this, hata kama Mungu atafanya nini? Hata tuokoa kutoka katika hili, we shall not. Yeah, we are in the church. Tumemwamini Mungu ndio. We are intercessors. Yeah, we are priests and worshipers. Lakini kuna mahali huwa tunapeleka imani yetu. May the Lord help us. Yeah. Kuna mahali naambia Morris, yeah, Morris, twende na huko Kibra. Wana, kuna mahali fulani kwa Kibra twende. Twende Kawangware. Kuna ingine inakuanga na huko Kabiria. Si ati hatujui. But now kwamba huyu ndiye ametuita, yeye ni mwaminifu, atafanya nini? Yeah, let us trust in the Lord. Tuamini huyu Mungu atatuponya. Tusiweke tumaini letu kwa mwanadamu. Hapana. Yeye ni mwaminifu, yeye aliyetuita ni mwaminifu. Na tukimwamini, he is so faithful na atajibu. Asikiaye maombi ajibuye kwa moto, Bwana yu mwaminifu. Yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu. Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu. Let's just pray. Tuombe tu na tumwamini huyu Mungu kwamba yeye aliyetuita ni mwaminifu. Yeye aliyetuita ako na kila sababu ya kutuokoa.
Hawezi kubali tuangamie. Challenges are there to make us strong. Discouragement are there to make us succeed. We shall discourage you, Pastor Festus. Tutakwambia, hey, umeacha na huko kwetu umeacha mama. Umeacha mama ushago. Hapana, hapana, hii hapana. Priska tutakwambia, hey, unakubali aje pastor kuache ushago? Hapana. We shall discourage you, lakini you know what you want to achieve. Let us trust in the Lord. Tumtegemee Mungu na tumwamini Mungu. Yeye aliyetuita ni mwaminifu. Just like blind Bartimaeus did. Hakusikia sauti ya hao watu ambao walikuwa karibu na yeye. Hakusikia sauti ya wale ambao walikuwa wanamwambia anyamaza. Just press on. Continue pressing on. Paza sauti. Hallelujah. Yeah, wakati tunakwambia nyamaza, tulia, wewe ndio unajua nini ambalo unalia, ni ombi gani unawasilisha kwa Mungu, ni nini ambacho unamuitia Mungu ashuka akakufanyie. Press on. Don't be discouraged. Don't be discouraged. Wakati tulikutana nao kwa bill, nikawaambia nao sasa mtoto ametibiwa, amepona, bill is around 60,000. Hallelujah. Sasa ikabidi kuna jamaa kanipatia around 10,000. Kunipea 10,000 akaniambia nitalima shamba yako miaka 3. 10,000. Nikaambia mzee, hata hiyo shamba si ni wewe ulinipea na si ni yako, na mimi ni mtoto wako na huyu ni ndugu yangu. Acha alime. Na lakini si at 10,000 imelipa bill. Umepewa 10,000, wewe mwenyewe uko na 12,000, uko na deficit ya 40,000. But one thing really encouraged me. Nilitoka hospitali nikaambia my wife, kesho asubuhi nakuja kuchukua. Hiyo pesa nimekuwa naye nimelipa, nimebakisha deficit ya 40,000. Lakini nitakuja kuchukua asubuhi. Na nikaenda kwa nyumba, nikazima simu, nikalala. Kalala na nikalala vizuri kabisa kama mtoto. But I believed nitakuja kufanya nini? Kuwachukua asubuhi. Nikamwambia kesho asubuhi. Na sina hata ukiuliza Pastor Simon. Sikuwa na any, lakini nitakuja kuwachukua kesho asubuhi. Wakati nilifungua simu asubuhi, the first message ilikuwa I tried calling you. Na ile swali ambalo niliulizwa kwamba I heard, aliniambia I heard mtoto alikuwa discharged kutoka hospitali, mmekuja nyumbani? Tukuje, nilikuwa nataka nikuje niwatembelee. Nikamwambia bado sikuwa nimekilia bili yote, so nilikuwa nataka niamke leo ndo nijue nitapata pesa zingine namna gani. But from the word I believed that kesho asubuhi nitafanya nini? Nitakuja kuwatoa. So that lady asked me, uko na deficit ya how much? Nikamwambia around 40,000. So nikisema around 40,000 nikajua atanitumia kama 10, alafu hiyo ingine nitafute in the course of the day niende nifanye nini? Niwachukue. So she told me, akaniambia kwamba let me see what I have. She sent me 42,000 na akaniambia I've been looking for a way to bless you, but naonanga ukiwa sawa, but in this I must bless you. Na akaniambia if the right hand give, mkono wa left usifanye nini? Hey, Morris, nikikutumia 40,000, kanisa yote itajua uko na 40,000 yangu. Nitakuitisha, nitaambia Innocent, nitaambia Pastor Festus, hata nikutumia hawakujua. God bless you.